Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah sayidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man walah wa ba'd. Wapenzi watazamaji, mnatufuatilia katika chaneli yetu ya Nuru Mustafa na wale wote mnatufuatilia kiujumla, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibuni katika kipindi chetu cha ndoa katika Uislamu. Mada yetu ya leo tutazungumzia insha Allah hukmu ya mwanamme kumtazama mwanamke, lakini vile vile hukmu ya mwanamke kumtazama mwanamme, ambayo mada hii au pointi hii tuliigusia katika darsa iliyopita. Darsa iliyopita tulizungumzia suala zima la khitba ambayo ni posa, na tukagusia hukmu ya mwanamme kumtazama mwanamke, ambayo tulizungumzia kipengele kile ambacho ni jaiz au inasuniwa kwa mwanamme pale anapotaka kwenda kuoa, tayari kishakuwa na azma, tayari azma kishakuwa na nia kutaka kwenda kuoa. Kwa hivyo yule mwanamke ambaye anataka kwenda kumuoa, kabla ya kwenda kuposa, basi inasuniwa amtazame, amuone. Na tukasema hii kwenda kule kumtazama na kumuona, hata kama bila ya ridhaa ya yule mwanamke, hata kama bila ya ridhaa ya walii wake, basi hilo kisheria anaruhusiwa. Lakini anachoruhusiwa kutazama ni uso na viganja vya mikono. Taban, na suala hili Mtume sallallahu alaihi wasallam lilizungumza kwa baadhi ya masahaba pale, kisa maarufu kile mmoja katika masahaba alipokwenda kuoa, na habari ilipofika kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume akamuuliza sahaba yule, hal la nadharta ila wajhiha, au kama qala sallallahu alaihi wasallam, kwamba Mtume alimuuliza, je, umemtizama uso wake? Mtume sallallahu alaihi wasallam akasisitiza kwamba kwani kufanya hivyo, kumtazama mwanamke kabla ya kwenda kumuoa, basi kunapelekea yale mapenzi na ndoa kudumu, kwa maana ya kwamba utakuwa hakuna ule mufaja. Ikiwa mwanamke kweli unakwenda kumuoa mwanamke ambaye hukuwahi kumuona hata siku moja, inawezekana kwamba umekwenda ndo tayari ushaozeshwa, umeingia ndani, unakuja kukutana naye, pengine sura haitokuvutia, umbile lake halitokuvutia, kwa hivyo ikapelekea kurudi nyuma, pengine ukajishauri bora ni muache. Kwa hivyo kwa kuepusha kama hayo, kwa hivyo sheria ndio ikatuwekea kipengele hichi kwamba ruhusa kumtazama mwanamke. Na wanasema wanazuoni, ikiwa umemtazama mara ya kwanza ikawa hukuridhika, ona pengine macho yangu pengine sikumuona uzuri, basi inaruhusiwa kumtazama mara ya pili, hata kama kwenda kuchungulia hivi kama sehemu ukamtegea sehemu anapita na kwenda dukani, na zaidi awe hajui yeye mwenyewe kama anatazama, kwa sababu akijua kwamba fulani anataka kuja kuniposa na fulani atakuja kunitazama, basi huenda akajipamba ukamuona akapendeza, kumbe ule uhalisia ukawa haupo. Ndo hayo ambayo siku hizi anafanyika kwamba anatokezea mtu anataka kwenda kuoa, lakini huyo anataka kwenda kumuoa wanajuana miaka 3 nyuma, haipiti wiki wanakutana. Lakini ile siku ambayo unapokwenda wazazi kuposa, basi atawekwa pale ukumbini, atarembwa, ma makeup. Sasa inakuwa ni kivutio cha nani? Labda wale wazazi na washenga wanaokwenda kumuona, maana yule mwanamume mwenyewe anakuwa tayari anamjua nje ndani. Hatusemi kwamba hii inafaa kisheria, kisheria haifai, lakini jamii imeharibika. Kwa hivyo inavyotakiwa kwamba asionekanwe na yule mwanamume anataka kumuona, basi haruhusiwi kumuona isipokuwa pale tayari mimi nataka kuoa, sio kwamba hebu nikamuone, alafu nitajua nitakuoa bado. Papo sheria pia inakuwa haikuruhusu. Kwa hivyo tulilizungumzia swala hilo. Sasa leo tutaendelea na hizi hukumu za kisheria juu ya swala zima la mwanamume kumtazama mwanamke, ambao wanazuoni wameigawa katika sehemu 7. Sehemu ya kwanza ndiyo hiyo kwamba kumtazama mwanamke kwa ajili ya kwenda kuoa. Lakini swala la pili ambalo ni kiujumla, kumtazama mwanamke kwa pasi na haja yoyote, pasi na haja yoyote. Umtizame tu mwanamke. Unataka kuoa, hutaki kuoa. Wewe ni daktari, wewe si daktari. Wewe ni mwalimu, wewe si mwalimu. Basi tu Kutazama wanawake wa watu, wake za watu, watoto wa watu, dada za watu, njiani hivyo utizama unapita njia, huyu kapendeza, huyu hivi. Hiyo kisheria hairuhusiwi, ni haramun. Allah subhanahu wa ta'ala katika Quran sema qul lilmu'minina yaghuddu min absarihim, kwamba Allah anatuambia, anamwambia Mtume, waambie hao waumini wainamishe macho yao, wasiwe wanatazama tu kila kitu, kwa sababu kumtazama mwanamke shetani atakuja atakuvuta, ataanza kukushawishi hivi, mtizame na huku, si kisha kukupita geuka na huku, mtizame na hivi, ambayo ni swala zima linaingia katika haram. Kwa hivyo kumtazama mwanamke pasi na haja yoyote, hiyo ni haram. Na anayehutubiwa hapa ni nani? Ni mwanamme aliyekuwa baligh aqil. Ama mtoto mdogo, mgonjwa wa akili, hao hawana hukumu. Lakini mwanamke haruhusiwi na yeye kujiachia wazi au kujidhihirisha mwili wake mbele ya hawa watoto au wagonjwa wa akili. Taban, taib. Kwa hivyo hiyo hukumu katika kipengele cha pili ambayo ni sura ya pili waliotaja wanazuoni. Lakini sura ya tatu, mwanamme kumtazama mkewe, mwanamme kumtazama mkewe au kijakazi wake, ambaye kisheria kijakazi anakuwa ni kama mke, kwa maana kwamba mwanamme akiwa na kijakazi, mtumwa huyu wa kike, anaruhusika kustarehe naye, kulala naye, hata kuzaa naye, ruhusa kisheria, japo kwamba kwa zama zetu hao watumwa tunaweza kusema kwamba hawapo kwa asilimia 99. Allahu alam kama baadhi ya sehemu wapo, lakini kwa asilimia kubwa watumwa kwa zama hizi hawapo. Kwa hivyo mwanamme kumtazama mkewe, je, anaruhusiwa? Taib, naam, anaruhusiwa kwa asilimia 100. Na anaruhusika kumtazama mwili mzima. Baadhi ya wanazuoni wakasema isipokuwa katika tupu zake, kwamba mwanamke haruhusiwi kumtazama mumewe katika utupu wake, na mwanamme naye haruhusiwi kumtizama mkewe katika tupu zake mbili. Lakini baadhi ya wanazuoni wakasema inaruhusiwa hata kutizama katika tupu zake mbili, kutazamana mke na mume, basi wanasema hakuna tatizo. Isipokuwa baadhi ya wanazuoni wakasema kwamba ni karaha, na wengine wakasema kwamba kunapelekea kukosa ile nuru ya macho ikiwa mtu ana tabia kutazama tupu kwa baina ya mke na mume, kutazamana tena kila wakati, masala kama hayo. Kwa hivyo baadhi ya wanazuoni wamesema ni haipendezi, lakini kujuzu inajuzu. Taban kisheria inajuzu kutizamana mwili mzima, hata tupu mbili baina ya mke na mume. Hiyo ni hali ya tatu. Tukiendelea na hali ya nne, mwanamme au mwanamke kuwatazama wale maharimu wake. Maharim kwamba ni wale watu ambao mwanamme hawezi kuwaoa na mwanamke hawawezi kumuoa. Mama, dada, khalo, shangazi, mkwe, watu kama hao, mtoto wako, hawa wote wanaingia katika kundi la maharim, ni wengi. Kwa hivyo, je, mwanamme anaruhusika kumtazama dada yake, khalo yake, shangazi yake sehemu gani katika mwili wake? Wakasema wanazuoni, anaruhusika kumtazama mwili mzima isipokuwa ma baina surratihi wa rukbatihi, sehemu ya kutoka baina ya kitovu mpaka kwenye magoti. Sehemu hii baina ya kitovu na magoti, basi ndiyo sehemu ambayo haruhusiki mwanamme kutizama kwa wale maharimu wake, wala haruhusiki mwanamke kutizama kwa wale maharimu wake. Taban, ukilizungumza hili katika jamii unaweza ukaleta kidogo ukawashtua watu. Sasa kwa hivyo mtu anaruhusika kumtizama mama yake, dada yake, shangazi yake, kifua na matiti yako nje, vipi? Hili halina kisheria inafaa, lakini mazingira yetu na seme kwamba Yale mahasini au makarimil akhlaq, malezi tuliolelewa, kuwa na zile kuwa na haya na masala kama hayo, kwamba utamaduni wetu kwamba hauruhusu masuala kama hayo, na zaidi kwa mwanamke, kwa maana kwamba mwanamke akawa yupo ndani, mfano mama au dada, shangazi kama hao ndugu wapo ndani, wakawa wanatembea ndani kifua wazi, au tuseme hawatembei, tuseme kwamba mama katoka chooni anakwenda chumbani akawa kifua wazi, labda matiti yako nje, maziwa yako nje. Hali kama hiyo hatujalelewa katika mazingira. Kwa hivyo kikitokezea kitu kama hicho utaonekana kwamba ni ukosefu wa adabu. Lakini kwamba je, sheria suala hili imeichukulia vipi? Kwamba sheria imeichukulia suala hili kwamba ni jaiz. Ama mwanamme akiwa anapokuwa ndani kutembea kwamba kifua wazi ni jambo limekuwa ni jambo la kawaida. Lakini hapo hapo kwamba wanaume tunasema limekuwa jambo la kawaida, lakini kwamba tunaingia na sisi wanaume katika uharamu, kwa sababu tumeruhusiwa baina ya kitovu na magoti, baina ya kitovu na magoti. Kilichokuwa chini ya kitovu ni haramu. Sasa sisi imekuwa tena tumefanya mubalagha, suruali imekuwa tunavaa suruali iko chini ya kitovu, bali sehemu katika makalio inaonekanwa. Anatembea ndani ya nyumba, dada anamuona, mama anamuona, shangazi anamuona, huyo shemegi anamuona. Si hapo tu, wengine wanafikia mpaka mtu anatoka nje ya nyumba anakwenda dukani kununua mikate, anakwenda kununua hichi, anakwenda na bakuli lake, anakwenda kununua supu, urojo. Imekuwa tena sehemu wanasema bonde la ufa linaonekanwa. Kwa hivyo hayo ni matatizo, tunaingia katika makosa. Tutakuja kuzungumza mwisho ile hukumu ya jumla jamaa, lakini hapa tunajaribu kwenda kwa hivi vigawanyo ambavyo wamevitaja wanazuoni. Kwa hivyo mwanamme kumtizama maharimu wake, kwa hivyo inaruhusiwa isipokuwa sehemu iliyokuwa baina ya kitovu na magoti. Lakini sehemu ya tano ni kumtazama mwanamme kumtazama mwanamke kwa ajili ya tiba, mudawatun, tiba. Imetokezea mwanamke anahitaji kufanyiwa matibabu na daktari aliyokuwepo ni mwanamme, na matibabu yale inahitajika kuonesha sehemu katika mwili wake, iwe ni mguuni, iwe mgongoni, iwe begani, lakini ni sehemu ambazo kisheria hatujaruhusika kuzitazama. Na taban akiwa daktari wenyewe huu ni ajnabia, ama ikiwa daktari ni mume mwenyewe anamtibu mkewe au ni baba anamtibu mwanawe, kwa hivyo hapo tutarudi kule kule, mume anaruhusika kutizama sehemu yote katika mwili wa mkewe, baba anaruhusika kutizama sehemu katika mwili wa mwanawe isipokuwa baina ya kitovu na magoti. Ama tunazungumzia hapa daktari akiwa ni ajnabiyun, ni mwanamume ambaye anaruhusika kumuoa mwanamke yule. Kwa hivyo wanasema wanazuoni, itafaa kutazama sehemu ya mwili wa mwanamke kwa ajili ya matibabu kwa sharti. Sharti gani? Sharti ya kwanza, iwe daktari yule ni Muislamu. Hiyo sharti ya kwanza. Lakini sharti ya pili, daktari yule pia iwe hakuna daktari mwingine isipokuwa yeye yule. Kwa maana kwamba hakuna daktari mwingine wa kike anaweza kutibu maradhi yale. Kwa hivyo wanotibu maradhi yale kwa hali iliyokuwa sasa hivi alokuwepo daktari ni wa kiume tu. Kwa hivyo iwe hakuna daktari mwingine wa kike. Kama atakuwepo daktari mwingine wa kike, kwa hivyo haruhusiki daktari wa kiume kutibu maradhi yale au kushughulikia tatizo lile. Lakini sharti nyingine iwe kwamba haja dharura, isiwe tena jambo dogo lazima kuvua nguo zote, kwamba biqadri alhaja. Mfano, nitatoa mfano, mathalan kuna kile kipimo wanaita cha kuvaa kile masikioni, baadhi ya wakati kwamba unakwenda hospitali unapimwa kifua labda makohozi, kitu kama hicho. Wenyewe kitaalamu wanajua jina lake kwamba daktari huwa anatia masikioni na Kinawekwa katika kifua cha mgonjwa. Sasa ikiwa kipimo kama kile kwa ajili ya kuweka katika kifua cha mgonjwa, haina haja kumwambia tena avue baibui, avue taban, pengine nguo alovaa inaweza ukapitisha tu kwa hapa shingoni mkono ukakipitisha kile kitu, au akachukua mwenyewe yule mwanamke akapewa na daktari, kamata weka katika kifua chako, akakipitisha yeye mwenyewe, akapewa maelekezo, sogeza kulia, sogeza kushoto, pandisha juu, chini. Likiweza kufanyika hilo, kwa hivyo hakuna haja ya kufunua kifua kikaonekana na daktari. Au mathalan kile kipimo cha kupima pressure unasema kwamba kinaweza kikafungwa baadhi ya wakati katika bega au katika mkono hapa katika sehemu hii ya mkono. Kwa hivyo ikiwa kinawezekana kufungwa hapa, haina haja kufunua mpaka tena juu ya bega ikaonekana. Au masala mazima ya sindano, ikiwa inahitaji kupigwa sindano, ikiwa kuna upo uwezekano wa kupigwa mkononi au katika bega, haina haja tena useme ukalazimisha sindano ile ipigwe katika paja au ipigwe katika makalio. Kwa hivyo kwa kadri ya haja ndivyo itakavyoruhusika kudhihirisha sehemu ya mwili wa yule mgonjwa ambaye ni mwanamke. Na akenda yoyote kinyume na hivyo ajijue kwamba yeye ndio atakayebeba dhima. Kwa hivyo, na lakini sharti nyingine pia wakasema kwamba awe ni thika huyu daktari. Thika ambao hapa ndo kwenye mashaka tutampata Muislamu, lakini kumpata aliyekuwa thika ni shida. Na thika tunakusudia kwamba ni yule mtu ambaye mwenye dhamana, mtu mkweli, isije kuwa kwamba akatoka pale daktari yule tena akasifu, mashallah yule mama alikuja leo, mama mashallah bwana mzigo anao, au mama bwana yule, memuuliza mimi kama akishamaliza eda au mwenyewe nataka. Hapo tunayakimbia hayo. Ndio maana tukataka daktari huyu awe ni thika, kwa maana kwamba hatoweza kuyazungumza yale aliyoyaona kwa yule mgonjwa, japo kwamba madaktari wana masharti yao kwamba hawatakiwi kuyazungumza yale mambo ambayo wanayakuta kwa wagonjwa, lakini just kwamba haya masharti yao yapo kidunia zaidi, ni sheria zao za kidaktari, lakini sio unazungumzia thika, ule uaminifu wa kidini. Kwa hivyo yakitimia masharti hayo, kwa hivyo inafaa mwanamme kumtazama mwanamke kwa ajili ya matibabu kwa zile sehemu ambazo anahitajia kutazama, ambao hapo linakuja swala zima siku hizi la hawa sijui kama ndio wanaitwa wakunga wanaozalisha. Unajua wanawake ndio wanaitwa wakunga, na wanaume wakizalisha sijui kama wanao wanatumia jina hilo hilo wakunga, au watakuwa na jina lao maalum, lakini imeenea siku hizi katika mahospitali yetu kwamba wengi tunaambiwa, sijawahi kwenda leba mimi nikawaona, lakini naambiwa kwamba mahospitali mingi kwamba wanaozalisha wanakuwa ni wanaume wapo ambao wanafanya kazi hizi. Kwa hivyo na baadhi ya wakati kwamba mwanamke anaweza akawa na msimamo kwamba mimi sitaki kuzalishwa na mwanamume, nataka nizalishwe na mwanamke, lakini ile hali inapotokezea tena anakuwa anajisahau kwamba hachagui, kaja mwanamume kaja mwanamke, muhimu ule mzigo aushushe kwa salama. Kwa hivyo na serikali nayo kwa upande wao wajitahidi kwamba sehemu kama zile waweke wanawake, na wanawake wajitahidi kusomea fani hizi, na ikitokezea kuna dharura, hakuna wale waliokuwepo wanawake wameshindwa, kwa hivyo ndio itakuja ndio hiyo dharura, atakuja huyo mwanamume kusaidia swala hilo. Haya, lakini hali ya sita sema an-nadhar, kutazama kwa ajili ya ushahidi, shahada, ushahidi au muamala au kuamiliana. Pia hii kisheria inajuzu, lakini inajuzu kutazama sehemu gani? Kutazama uso na viganja. Kuna mwanamke labda limetokezea tatizo kakamatwa, kwa hivyo unatakiwa wewe ukatoa ushahidi kwamba yule mwanamke aliyekamatwa ndiye aliyefanya tukio au siye. Sasa kwenda kwa ajili ya kutoa ushahidi bila ya kumuona ni mwanamke gani, sura yake, hutoweza kutoa ushahidi. Kwa hivyo utaruhusika kisheria kumtazama uso wake kwa ajili ya kuhakikisha huyu ndiye aliyefanya tukio au huyu siye aliyefanya lile tukio. Ndio hiyo anasema nadhuru li shahada, kwa ajili ya ushahidi, kutoa shahada. Lakini pia muamala, kaja mtu kukopa, Kwa hivyo kaja akajigubika mwili mzima, humjui. Kwa hivyo muamala, unataka kumkopesha au unataka kumuuzia kitu, kwa hivyo ili umjue, kwa hivyo sheria inaruhusu mtazama uso wake, ndo wewe ndo kuuzia, au ndo wewe ndo kukopesha, au ndo wewe ndo kuazima, au ndo wewe ndo kufanya hivi, ili likitokezea la kutokezea nijue namfuata nani. Sije tena mtu leo na mashungi nikopeshe shilingi 50,000, au kaja dukani, nimepungukiwa, nipe mchele kilo 3, kenda nyumbani nitakuletea, mimi naitwa Mariam. Mie Mariam. Haya, ukampa, hajarudi dukani, hajakuletea, utaanza kumtafuta, jamani, kuna bibi mmoja hivi anaitwa Mariam, anakaa wapi? Akamwambia Mariam hapa wako wengi. Amemkopesha mimi, kanambia. Kwa hivyo kuepusha hayo, sheria inaruhusu kwamba kumtazama mwanamke kwa ajili ya muamala. Hapa nimetoa mfano huo muamala wa kukodisha au kuuza na miamala nyingine. Lakini pia ya mwisho ya saba ni kumtazama mwanamke kwa ajili ya, wanasema yule ambaye mtumwa tushamtaja, unapotaka al-ama kumtazama mtumwa kwa ajili ya kumuuza, kumnunua, kumuuza ndo tayari tunakuona naye mwenyewe unamjua wako wewe, lakini unauza watumwa sababu watumwa hawa wanauzwa. Kwa hivyo ikiwa mtu yupo anataka kumnunua mtumwa, basi anasema naye inajuzu kumtazama mtumwa yule. He, usiuziwe tu, unaambiwa yule pale kaka kajikunja na mashungi. Unafaa kumtazama. Na wanasema baadhi ya wanazuoni wakasema kwamba inafaa kumtazama sio uso na viganja tu, nasema hata wanasema wengine mpaka katika miguu, sehemu ya miundi hii katika miguu na mikono mpaka sehemu za katika mabega kwa mtumwa ambaye anataka kununuliwa inafaa, kwa sababu wengine wananunua watumwa kwa ajili ya kazi. Kwa hivyo ukitizama sehemu kama hizo zinaweza zikakusaidia kujua kwamba huyu anaweza kufanya hizi kazi au hawezi. Wengine wakasema la, ni uso na viganja tu. Kwa hivyo hiyo ni kiujumla, au ni tuseme kisio kiujumla, ni sehemu hukumu sita au masala sita ambayo wameyataja wanazuoni juu ya mwanamme kumtazama mwanamke. Lakini pia ambayo tunataka tumalizie kwa leo ni suala zima la mwanamke. Kwa hili tulilozungumzia ni baina ya tumezungumzia kwamba mwanamume kumtazama mwanamke, lakini na kinyume chake hukumu ndio inabaki hiyo hiyo, yani mwanamke kumtazama mwanamme, naye hukumu zake zitakwenda hivyo hivyo kwa tafsiri hiyo hiyo. Ikiwa mwanamke ndo anauza duka, kwa hivyo kaja mwanamme, kwa hivyo na yeye ataruhusika kumtazama kwa hali kama hiyo. Kula taban mwanamme yeye kilichokuwa ni haramu kwake yeye ni baina ya kitovu na magoti kudhihirisha. Sasa mwanamke kumtazama sehemu nyinginezo mwanamme ikiwa hakuna haja yoyote, basi na yeye itakuwa ni haramu. Ama ikiwa kuna haja, kwa hivyo kama ndio hivyo sema kwamba ni kwa ajili ya matibabu na kwa ajili ya labda shahada, kwa ajili ya muamala, kwa hivyo anaruhusika kutizama sehemu yoyote katika mwili wake isipokuwa baina ya kitovu na magoti. Taban kuna suala zima hapa la kutazama kwa matamanio. Je, mwanamme kumtazama au sio kumtazama, kutazama kwa ajili ya matamanio, na mwanamke kutazama kwa ajili ya matamanio. Matamanio ya kinafsi ya kwa maana kwamba yatakupeleka katika azina, katika zina, matamanio hayo. Kwa hivyo kutazama kwa matamanio hayo ni haram, hata kama utamtizama mwanamke kavaa na mashungi, soksi, humuoni chochote, lakini ile kupita tu kajua huyu mwanamke ukamtazama kwa jicho kwamba na dhana yako kwamba tayari katika nafsi yako ushamta kimatamanio, hiyo ni haram. Na vile vile mwanamke naye kumtazama mwanamme kwa matamanio na yeye itakuwa ni haram. Bali wanazuoni wakasema sio mwanamme kumtazama mwanamke wala mwanamke kumtazama mwanamme tu, sema hata kama utautazama ukuta au utamtazama mnyama, kapita paka, kapita ng'ombe, ukamtazama kwa kumtamani, basi nayo pia itakuwa ni haramun.
Kwa hivyo kutazama kwa matamanio itabaki kwamba ni haramu. Lakini nilichotaka kukizungumza, ambalo swala zima ambalo limeenea sasa katika zama zetu hizi, ni mwanamke na mwanamke au mwanamme na mwanamme kutazamana. Nalo pia sheria imelizungumzia na imeweka dhawabiti zake. Mathalan, mwanamke kumtazama mwanamke mwenzake, nayo inategemea na yule mwanamke mwenyewe. Kama baina ya maharim, ikiwa ndugu wawili, kwa hivyo na wao tutasema kwamba ni baina ya kitovu na magoti, pale haruhusiki. Ama isiyokuwa baina ya kitovu na magoti anaruhusika kutazama. Ama mabega, kifua, kichwa, nywele hizo kwamba kama ni ndugu maharim wale wanaruhusika. Ama mwanamke ambaye ni ajnabia, je, anaruhusika? Akasema anaruhusika zile sehemu ambazo yabdu inda almihna, sehemu ambazo zinadhihiri wakati wa mwanamke kufanya kazi. Kwa hivyo unaweza kusema kwamba kama shingo akaruhusu wengine, mikono mpaka humo katika mabega na miguu, ikiwa ni mwanamke na mwanamke mwenzake ambaye ni ajnabia na ni Muislamu ambaye pia ni thika, ni mwaminifu, kwa hivyo anaruhusika kuona sehemu hizo. Ama kwa aliyekuwa ni kafira, sio Muislamu, basi anasema haruhusiki isipokuwa alwajhu walkafain. Sasa nilichotaka kuzungumza hapa kwamba utakuta siku hizi watu wanakwenda masaluni, utakwenda kuchora hina, piko na masala kama hayo, ukaenda kasuka, wakifika anachukulia kwamba saluni waliokuwepo ni wanawake, kwa hivyo mtu anajiachia. Kwa hivyo kule kujiachia kule, inawezekana wale waliokuweko saluni pale wanakuja tu tofauti, wengine sio Waislamu, ni makafiri, lakini wengine sio waaminifu. Anaweza akamuona pale, mashallah, ana msuli yule mzuri, ana mguu mzuri, ndio ile usema mguu chupa bia, akenda akakusifia kwa wanaume wengine wakasababisha madhara. Kwa hivyo wengine wanachorwa piko, utashangaa mpaka mgongoni, kachorwa na nani? Si haramu kuchorwa, lakini anomchora nani? Kwa hivyo ni suala ambalo lazima wanawake tulichukulie tahadhari, na sisi wanaume kama ni wasimamizi, basi lazima suala hili tulisimamie, tusiruhusu tu moja kwa moja wanawake wakenda wakachorwa migongoni, mapajani. Anayechora ni nani? Wengine wanasema hey, shehe tena kisha kuwa tena watu usichore. Kama wewe mwanamume utakuwa na msimamo mwenyewe ukajifundisha kuchora, ukaona mchora mwenyewe mkeo au anachorwa na mamkwe, mama mtu, dada mtu. Kwa hivyo hakuna tatizo kwa mujibu wa misingi ya kisheria. Kiujumla tulisimamia swala hilo, lakini pia kwa upande wa wanaume na sisi pia tuwe na tahadhari katika swala hilo baina ya mwanamume na mwanamume, kama nilivyosema kwamba wanaume siku hizi wengi tunatembea uchi, tunaambia wanawake wanatembea uchi, lakini na sisi wanaume tunatembea uchi, tunatembea sehemu za makalio yanaonekana, au mtu atakuta kavaa suruali kavaa na fulana au shati, lakini bado sehemu za makalio zinaonekana. Kwa hivyo tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atuhifadhi, atuongoze katika yale yenye kheri na sisi hapa duniani na kesho akhira, ahifadhi jamii yetu na umma wa Kiislamu kiujumla, na kutembea nusu uchi au uchi, aturejeshe Allah Subhanahu wa Ta'ala katika misimamo ya dini kama walivyokuwa akiishi masahaba na Mtume sallallahu alaihi wasallam, ili na sisi tuweze kupata baraka zake Allah Subhanahu wa Ta'ala na Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah atuepushe na mabalaa na kila mitihani, ili tuweze kufanikiwa na maisha yetu hapa duniani na kesho akhira. Wa hadha wafaqana Allahu ta'ala lima yuhibbuhu wa yardah, wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.